Sawa, leo kutokea Geita, nimekuja Geita kutembelea uzinduzi ama kuangalia uzinduzi wa dada yangu mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania Beatricemapinda, na siku ya leo anazindua albamu yake ya kwanza ikiwa ni mara yake ya kwanza katika kazi hii ya uimbaji, na albamu inaitwa Asubuhi na Mapema. Hongera sana kwanza.
Asante sana, nashukuru.
Naona uzinduzi umefaa kweli kweli.
Kabisa kabisa, tunafurahia kwa sababu limekuwa jambo kubwa, ni mara ya kwanza, lakini tunamshukuru Mungu ametuwezesha, tumefanya kitu kikubwa.
Nikupongeze kwa makubwa kwa sababu ni mara ya kwanza, albamu ya kwanza katika uimbaji, lakini naona umeweza kumvuta Gozbert, namuona katika bango, lakini pia na Walter. Nataka nianzie hapo kwanza. Pengine ilikuwaje rahisi kumpata Gozbert na Walter?
Ni kwa neema tu, ni Mungu ndo anayetuwezesha, alitupa njia tukaweza kuwapata waimbaji wakubwa wakakubali kutusapoti. Basi tunamshukuru Mungu kwa hilo, sio kwa nguvu zangu, lakini ni Mungu tu ndo aliyewezesha hili jambo la kuwapata hawa waimbaji wakubwa Gozbert pamoja na kaka yangu Walter Chilambo. Yes.
Sawa. Pengine kwa asiyejua, imechukua muda gani tangu umeanza uimbaji mpaka leo unazindua albamu yako?
Ni mwaka mmoja na nusu tu toka nimeanza uimbaji. Nimeanza mwaka juzi na mpaka sasa ni mwaka mmoja na nusu tunafanya albamu yetu ya kwanza. Yes.
Malengo ilikuwa ni baada ya mwaka mmoja na nusu tuzindue album au hii imekujaje?
Malengo ilikuwa ni baada ya mwaka mmoja, lakini kwa sababu maandalizi tulitaka yawe mazuri ndio maana tumevuta kidogo ikawa mwaka mmoja na nusu. Yes.
Sawa, ningependa kufahamu pia, nafahamu kuna waimbaji wengi sana wa gospel wakubwa, lakini kwa nini katika albamu yetu ya Asubuhi na Mapema tukaanza na Walter Chilambo na Gozbert Goodluck?
Ni kwa sababu Mungu alituwezesha tukapata nafasi ya kuwapata hawa kwa urahisi na wao wenyewe wakawa wepesi kukubali kutusapoti. Ni watu wazuri sana, wametusapoti kwa wepesi, ndio maana mpaka sasa wako hapa kusapoti albamu ya Beatricemapinda inayoenda kwa jina la Asubuhi na Mapema. Ni furaha kubwa sana sana.
Umewatoa daa mpaka Geita.
Yes, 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 wako hapa Geita kwenye jiji la dhahabu, tunamtukuza Mungu.
Sawa. Nafahamu inaitwa Asubuhi na Mapema. Kwa nini pengine imepewa jina hili Asubuhi na Mapema? Ilikuwaje tukaita jina hili?
Ukisikiliza albamu ya Asubuhi na Mapema yote kwa ujumla utapata majibu yote. Yaani yale mashaka mashaka ya kwamba kwa nini Asubuhi na Mapema, ndani ya albamu utapata majibu. Yes.
Sawa. Albamu ina nyimbo ngapi?
Albamu yetu ina nyimbo 9. Ndio.
Na katika nyimbo hizo kuna kolabo ngapi? Ndio hizo mbili na Walter au pekee kuna wengine ambao hatuwajui, wasanii ambao hawana majina?
Albamu yetu ina kolabo 2 tu. Ndio. Walter Chilambo pamoja na GoodluckGozbert. Yes.
Sawa. Kwako ina tafsiri gani? Kwa sababu ni mwaka mmoja na nusu leo umeweza kuzindua albamu yako, lakini pia una wasanii wakubwa ambao wameanza injili muda mrefu, lakini umeweza kuwapata na watu wengi pia wamekuja. Kwako wewe kama msanii mchanga ina maana gani?
Ni mafanikio makubwa sana kwa sababu ni kitu ambacho sio kidogo. Unapofanya albamu ya kwanza unawapata waimbaji wakubwa ambao wameshapiga hatua katika mziki wa Injili. Ni kitu kikubwa sana ambacho tunaweza kumtukuza Mungu, sio kitu kidogo. Kwa hiyo anawatia moyo hata waimbaji wadogo wanapotaka kuanza jambo, wasilianze kwa hali ya utoto, walianza kwa hali ya ukubwa kabisa. Hivyo tutaweza kufika mbali.
Sawa.
Na hiyo inatufanya tuweze kukua haraka kwa sababu kuna wenzetu ambao wametutangulia na wako tayari kutusupport. Yes.
Nataka nijue magumu yalikuwa yako wapi au ugumu wa kukamilisha hili jambo.
Magumu ni mengi, lakini kwa sababu ni kazi ya Mungu, hii ni sadaka tunaifanya. Kwa hiyo mimi sihesabu hata kama nimekutana na magumu yoyote. Namtukuza Mungu katika mabonde, mapito yote niliyopitia, vyote nampa sifa utukufu Mungu kwa sababu hii ni kazi ya Mungu. Hata siwezi kuyahesabu. Yeah.
Tuna nyimbo 9. Labda kuna mpendwa angependa kujua, je, hizo nyimbo 9 ni ngapi tayari zina video au ni audio pekee tu?
Nyimbo 6 zina video. Nyimbo 6 ambazo ni mpya kabisa, lakini kuna wimbo mmoja ambao tayari tuliutoa siku za nyuma, lakini tuna audio 2 ambazo bado hatujazifanya. Ndio.
Tuna video 6, bado nyimbo 3.
Yeah, bado nyimbo 2. Ile moja tulishaitoa siku zilizopita kidogo. Yeah.
Hizo mbili lini?
Hizo 2 kama mwezi mmoja au miezi miwili tutakuwa tumeshazitoa.
Utaratibu wa kuachia video moja moja ukoje baada ya siku ya leo?
Tutakuwa tunaachia nyimbo mbili mbili. Kwa upande wa YouTube tutakuwa tunaachia nyimbo mbili mbili kila mwezi.
Yeah.
Sawa, nikwambie hongera sana na tuingie ndani tukasherekee pamoja na kuzindua albamu yetu.
Asante, tunawakaribisha nyote. Namshukuru Mungu kwa hili. Asanteni sana.
Hongera sana.
Asante sana. Okay.